So let me tell you mbona Toxic alipigwa. As an artist, I've always said, like, ukisha kuna level fulani ambao ukifika as an artist, kama especially kama unatoka zile places za ghetto, like umetoka ghetto pale and then ume make it success, ngoma yako imeboom and so on. Hmm? There are some places as an artist you should stop, like unaacha na kabisa unaacha kwenda. Hmm? Hata kama umetoka pale ghetto. Hmm? When you make it as an artist, you yourself, you are a brand. Hmm? Unatoka mtaa yenye huko unaenda kule, sijui umetoka hapo umeenda sijui ni Mukuru kwa Njenga, umetoka hapo umeenda sijui ni Kiamaiiko kukunywa kegi huko. Hmm? Na Mamuratino huko. Hmm? Like unafanya nini Kiamaiiko? Seriously. Kiamaiko, are you going to get platforms there? Whom are you going to meet there? Like unaenda kukutana nani pale? Go to big places, place utaenda fika huku kukutana na wasanii wakubwa na hang around there. Hmm? Toka hapo enda pale Kilimani, enda pale Kileleshwa, kaa hapo chini. Order a drink, order champagne, whatever drink that you want. Hmm? And all of a sudden utaona Wyre ametokea from somewhere. All of a sudden utaona K Jones. Utaona several artists and you're going to ask for a collab, utagrow hivyo. Eh? You're going to know each other from there. But sasa umetoka au umeenda kwa maklab zingine hapo zinakaa sijui ni vibanda, mnaenda kupigania huko. Hmm. And the most funny thing, hata huwezi shinda hiyo vita. Eh? You are fighting with fools. Hmm? Mtu mwenye ambaye hana gear ya reverse. So Toxic alipata kichapo yake. I know I was thinking like huyu jamaa, like vile nimeona asha make it, ako successful ni nini music wise, ashakuwa sawa, like hizi ni places gani anaenda ku hang out. Nadhani nimeona video ambayo amekuwa attacked, I'm like this guy really deserved it. Hmm? So huyu msee ameanza kuwa yeye na Maurugwasha amekuwa ni wale wasee wenye unaweza watoa mashambani, hmm? Ama unaweza watoa ghetto but huwezi toa ghetto ndani yao. It's like something has, ni kama kitu kako attached kwa brain yao. Huh? Bro, najua like sasa uko better off ya song zako zinasonga vipoa. Hmm? Zinasonga pale kuna mamita zako. But let me tell you, kuna wasanii waliisha and they were like you, ka kiburi kadogo wakaisha. The likes of akina Magix Enga. Unajua sasa Magix Enga anatoa ngoma like hata mwezi moja inaisha na iko na 3K views. And the guy has been consistent akitoa ngoma na nothing is happening, nothing is going on. Hmm? And I remember Magix Enga kulikuwa na time yenye like nikifungulia TV tu hivi, every song that starts you hear Magix Enga on the beat, Magix Enga on the beat, Magix Enga on the beat. And it was a fucking fucking hit song. It was a hit song. Ile ilifanya jamaa akamea hadi kiburi, anasema ukitaka kuhit kuja mimi niko hoi tu kwa beat yako. Na una hit. Hmm? He's the guy who brought Tekashi song down. Hmm? Mpaka Tekashi wanamuopa. Like you are producer, let's say if it were true, jamaa alifanya kusample beat yake. It's something that we should be proud of. Like they've used my skills and so on. And at the end of the day wameofa, wanasema aje, tushatumia ngoma ishatoka and so on. We chukua ipe, chukua pesa is 150K. Take it from there. Acha song yetu ka YouTube. Huko pale umeng'ang'ana umeng'ang'ana mpaka song imetolewa YouTube ikiwa saa ati sijui millions views imetolewa huko. What are you getting? Nothing. At the end of the day, hata msanii local angekuja kwa hiyo studio ungemcharge like 20,000 na umpatie the same same beat. So still 150K ilikuwa win for Magix Enga. But kiburi yake akajaribu kupiga kiki na Illuminati, sijui alikuwa Illuminati, sijui alikuwa nini and so on.
The guy is just turning to be crazy. But kitu mimi nasema, Toxic ni msanii mkali, msee mdope, ana spit bars after bars. Ni msanii amepiga na one man. One man, one man, like hii beef imekuwa ni yeye one man, watu wengine. Achana huu maurugwash nini. Yaani amekuwa like it's Toxic msee, sio unaelewa Toxic. Yaani badass. But kuna zile company zenye ana hang out na ana hang out zenye zinamsurround. Hizo ndo zitampull back. Asipochunga, yani asipokuwa keen. Hizo zinamwangusha, hizo zitamvuta. It's like they are magnet and they're zinamuattack tuka. And the most kitu inaweza kuwa mbaya ni kuwa na wale maboys wenye ni maarifu zako alafu wanakuvuta nyuma. Wanakuvuta nyuma. You think they are friends because mme grow up na wao together, mlikuwa mkienda studio at first, ile wakati ukiwa na mastruggle za kwako ni unaona ni mabeshti au kutakia. Be careful. If you have friends who don't caution you. Nimeona Toxic akisema alivamiwa na watu 40 na hao walikuwa out na bado walisurvive. Hiyo si kitu ya kujigamba. It's unfortunate that you will survive. Pale Kiamaiiko ndio kumejaa wale mawarigis. Unajua mawarigis hao wanatembeanga na mapanga zingine hapo za kuchinja mbuzi. And it's a good thing that you never fought back. Juu mngepigana hiyo vita mngeshinda. Mngefanya wale ni wajinga bro. I don't think kama Toxic anaweza rudia tena kwa hiyo mtaa. Sasa is an ex. It's an ex. Those people know how to hold grudges. I think sasa anastahili kukaa place zenye ni cool. Na nimeona Mbavu the Destroyer anataka kuingilia nashangaa. Mbavu the Destroyer, you are just like just one man. Let me tell you, there's no you can fight an army no matter how strong you are. Vita mkono kwa mkono, like one on one, you can't fight an army. Hizo ndizo nasema I'll live to fight another day. Anyway. There are some rumors, Toxic na Buruklyn Boyz wanafanya ngoma. They are doing a collab, but it hasn't yet been confirmed, so I'll update you on that once itakuwa confirmed. Of which we hope kutakuwa na song just to kill all this beef thing. Acha wafanye kitu constructive, like any beef, so let them make money out of it. Anyway, that is it for today, guys. Don't forget to like my YouTube channel.